BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Mkuu wa Mkoa Kusini Pemba Mattar Zahro Masudi ameonyesha kuridhishwa na miradi ya maendeleo na kuwataka wenye dhamana kuhakikisha miradi hiyo inakamilika kwa wakati na viwango vinavyostahiki. Mheshimiwa Mattar ameeleza hayo kwa nyakati tofauti katika ziara yake ya kukagua miradi mbalimbali ya mkoa wake ikiwa ni inayotarajiwa kupitiwa na Mwenge wa Uhuru.
Mradi wetu huu ambao unapendekezwa kwa ajili ya jiwe la msingi umejengwa na mbunge wa jimbo la Mtambile. Ilikuwa ni barabara ya udongo ngapi, ukubwa wake, maana ile maki yake, urefu. Maana kumbuka barabara moja alikuja mpaka akaipima, waliambiwa kilomita 4.1, wakasema wakawasha gari wakaweka mpaka ikafika kule. Bahati nzuri ilikuwa ndio ile ile ya Birikawi ile.
Birikawi
Kwa hivyo the same na hii ni mambo hayo hayo ya lea nini. Kwa hiyo wataalamu watasema katika uhalisia, taarifa itakuja hivyo hivyo kama ilivyo. Haya maeneo mengine nitazungumza na mheshimiwa mbunge kabla ya muda huo, tafute gari mbili tatu yale maeneo ambayo tunahisi kidogo yameanza ku nini, atatuweka sana. Sisi tutamsaidia kupitia nishati kule, tutamwombea yatusaidie kwenye mambo madogo madogo.
Takriban miradi 15, 9 kwa wilaya Mkoani na 6 wilaya Chake Chake imepata baraka za mkuu wa huyo wa mkoa. Takriban miradi 15, 9 kwa wilaya Mkoani na 6 wilaya ya Chake Chake imepata baraka za mkuu wa mkoa huyo. Mwenge wa Uhuru wa Tanzania wa mwaka 2023 unatarajiwa kuumurika mkoa Kusini Pemba mwezi mmoja ujao kati ya tarehe 7 na 8 Juni hii ya 2023.
Watasema hii barabara imewekwa layer moja yenye thickness au nini ya kiasi kadha, basi yani kwa mujibu ilivyo ilivyo hivyo hivyo, hapana shida. Hilo ndio la msingi.
Ule mwanzo kwa kuingilia. Kwa hiyo utaanza kupiga kwenda kule.
Ni kweli.
Sasa na ukitizama mradi nao kuja kufungua au utakuja kuassess hapa ni masafa, tutalazimika mwenge kuuacha njiani, kitu ambacho si kizuri. Tutalazimika kuuacha njiani, kitu ambacho si kizuri. Tungalikuja hata hivyo kwa miguu kama alivyosema mratibu mwenzangu pale, lakini ile barabara au ile njia iwe inakwendeka, lakini kama sana ni kutelea, ni kuanguka, na kile ni chombo, itakuja leta shida nyingine.
Yanatusumbua na sisi hospitali, kitu ambacho maji si yenyewe hayatoshi.
Kwa hiyo katika hizi changamoto mbili, nyinyi kama hospitali mmeanza na zipi?
Tumeanza na changamoto kubwa kwa sasa, kwa sababu anahitaji tarehe 15 tuamalize, ambayo ni ya kupata hiyo sehemu ya kukusanya mchanga. Tumezungumza na DC, amesema atazungumza na watu wake, watendaji wake, udongo, sio mchanga, udongo.
Ziti mchanga au udongo? Ha? Udongo. Kupata pahala.
Yes, kupata sehemu ya kwenda kukusanya. Na mchanga wao wenyewe wasema hawataki ule ambao unapasua ardhi.
Wana kama fue.
Uwe.
Fue. I think pale kipitacho
Hapo ya.
na ule mlima ndo nataka kukata siku jenge stendi. Kwa hiyo the best way.
Okay. Aliniambia hivyo mkuu wa wilaya.
Yeah, Mr. Zhang. And by the time he used to tell me that we have a challenge. You have a challenge in this project. But he could not mention what the challenge. But then he was arranged to be here, then to sit together and to know how to solve the problem.
Hebu tupe tafsiri yake.
Huyu ni mke
Nenda nayo. Mgeuze hivi, mgeuze. Mgeuze sasa.
Kajike anapokuwa na gamba kubwa hapa mbele, yani gamba pana, ndio unajua kama ni kaa mke. Kaa dume gamba lake haliwi
Dume kama huyo hapa.
Nenda na ile, nenda na ile.
kubwa kama unaona. Hawa hapa ni kaa dume hawa. Ili hapa la mbele, ili hapa linakuwa ni jembamba, lakini huyu mke linakuwa lake pana. Kwa hiyo unaweza ukamjua hivyo.
Hatuna vile vifaa rasmi hasa vya kuzalishia chumvi, kama vifaa vya kupimia chumvi bado hatunavyo.
Ili waone zipo fursa serikali imeziweka kupitia benki ya CRDB ya mikopo ambayo ingewezesha kupata fedha mkanunua hivyo vifaa na kufanya maboresho mengine. Sasa tutapata nafasi ya kuja tena kwa utulivu Kuja kuwasikiliza, lakini pia tutakuja na watu wa uchumi wa bluu, tutatizama namna ya kuweza kuwasaidia.
Inshallah.
Tunawapongeza kwa jitihada zenu, kwa sababu wa serikali kama vijana kukaa mkatafuta shughuli ambayo itaongezea kipato. Sasa ni wajibu wetu na sisi kutafuta namna ya kuwaunga mkono. Kwa hivyo endeleeni, msivunjike moyo pamoja na changamoto ambazo mmezieleza, lakini nadhani isirudishe nyuma kwenye suala la mapambano haya. Maisha ni mapambano na tuendelee kupambana.
Sawa sawa. Inshallah kila la kheri.
Inshallah nasi kama serikali hatuko mbali nanyi. Mheshimiwa Mkuu leo amekuja, najua ana mambo atakayoyasaidia, na mimi nitakuja na watu wa uchumi wa bluu kuona tunafanyaje kuwasaidia.
Asante sana. Inshallah, asante sana.
Inshallah.
Inawezekana tusitatue yote kwa wakati mmoja, lakini tukapata ufumbuzi ya baadhi ya changamoto.
Asante sana.
Inshallah.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.